Karibu katika kipindi cha Tabibu. Kwa majina naitwa Pendo William Charles, ni afisa lishe kutoka hospitali ya rufaa ya mkoa wa Dodoma. Leo tutaenda kuzungumzia athari au madhara ya kula sana usiku, na je, kiafya inashauriwa kula sana usiku? Na je, vyakula gani ambavyo mtu anashauriwa au unapaswa kula usiku kabla ya kulala? Tukianza na vyakula ambavyo vinashauriwa kutumia usiku kabla hujalala. Mfano wa vyakula hivyo ni kama vile samaki, mboga mboga, na vyakula hivi kiujumla ni kama vile ambavyo vinakuwa ni simple for digestion. Yaani nikiongelea hivyo ni kama vile vinavyochukua muda mfupi kumeng'enywa. Na tukizungumzia vile vyakula ambavyo havishauriwi kuliwa wakati wa usiku ni kama vile vyakula vyenye mafuta mengi, vyenye sukari, vyakula vyenye kafeini nyingi. Na vyakula hivi mara nyingi kama tunavyojua au kitaalamu, kipindi cha usiku au usiku mtu akila anashauriwa akae masaa 2 kabla ya kulala. Na ukiangalia vyakula hivi, mfano vyakula vyenye mafuta mengi, vyakula vyenye kafeini na vyakula vizito vizito. Najua nikiongelea vyakula vizito vizito nadhani mnaelewa. Kuna mwingine usiku unakuta anakula, yani anashindilia ugali mkubwa sana, unakuta labda mayai ya kutosha. Sasa haishauriwi hivyo, japokuwa mlo kamili pia unahitajika usiku. Kwa hiyo kipindi cha usiku digestion inatokea slow sana, na muda ukilala yani ndo inasizi kabisa. Kwa hiyo ule muda umekula vyakula vyako vizito sana, sijui vya mafuta, sukari nyingi, caffeine, unakuta pindi unaenda kulala vile vyakula vinakuwa havijadigestiwa, yani effectively mean havijameng'enywa. Kwa hiyo vitaenda kuhifadhiwa mwilini, ndio utakuta mtu anapata matatizo ya pressure, sijui kisukari, kutokana na vile vyakula tu alivyokula. Kwa hiyo inashauriwa tusifanye hivyo kiafya. Pia napenda niongelee, kuna baadhi ya watu wenyewe wamejijengea tu tabia kwamba mimi nitakula usiku sana kwa sababu sijui mwingine labda mchana na kazi ngumu sana, mwingine sijui mchana hivyo nakuwa busy, sili vizuri. Kwa hiyo usiku anaamua yes ni compensate kwamba mchana sijala vizuri au mchana nilikuwa niko busy na kazi zangu, kwa hiyo usiku ndo nitakula chakula, yani nitalipiza kile cha mchana nile usiku, ili asubuhi huenda labda niamke vizuri. Kumbe yeye bila kujua vile anasema sijui hajala mchana nini, analipizia usiku, kile chakula kinakuwa yani hakifanyi chochote mwilini zaidi ya kulala umeshiba hivyo. Asubuhi utaamka vile vile, kwa sababu kile chakula unachokila usiku unakitoa kama kilivyo asubuhi, mmeng'enyo unakuwa haujafanyika vizuri. Kwa hiyo nawashauri ndugu zangu, dunia kiujumla, mnaonisikiliza, kwamba mbali na kuwa na habits, mwingine stress zinampelekea ale usiku, mwingine labda kazi ngumu anazozifanya mchana anaona usiku ale sana, mwingine anaona mi mchana huwa usingizi wangu. Maana wengine usiku anakula kutokana na labda anashtuka shtuka usingizi hivyo wa mangamngamu, hapati usingizi vizuri. Kwa hiyo automatically kama tunavyojua, ukiwa usiku unahangaika sijui Usingizi hupati vizuri, mara unashtuka, ndoto za hapa na pale, automatically na njaa itakuuma. Kwa hiyo kutokana na hizo sababu zote, nitaomba kufuata mwongozo au ushauri unaohitajika au unaoshauriwa na afisa lishe kama mimi au kiafya tunavyoshauriwa tufuate mwongozo wa kula kwa ajili ya afya bora na kujenga mwili na kuondokana na magonjwa yanayosababisha na kula vyakula ambavyo havihitajiki au havishauriwi kula usiku, ikiwemo vyakula vyenye mafuta mengi, vyenye sukari, vyenye kafein, ili kuondokana na magonjwa yanayosababishwa na vyakula hivyo, mfano presha, kisukari, magonjwa ya moyo na mengineyo. Asanteni sana.
Kwenye ulaji usiku kuna tofauti kati ya mwanaume na mwanamke au kuna tofauti kati ya uzito fulani na uzito fulani au ipoje hasa kwenye uchaguzi wa vyakula vya usiku? Ni kwamba wote tunaweza kula sawa au ipoje hasa?
Hapana, wote hatuwezi kula sawa, kwa sababu hata ukiangalia kiasi au kiwango cha energy kinachohitajika mwilini ni tofauti baina ya mwanaume na mwanamke. Kwa hiyo mwanaume anahitaji kiasi kikubwa cha energy, yani kilocalories, ukilinganisha na mwanamke. Na hivyo basi usiku au milo ya usiku kwa mwanaume na mwanamke inatakiwa itofautiane. Japo tukiwa kwenye familia, sidhani kama utapika chakula cha mwanaume kivyake, cha mwanamke kivyake. Hauwezi ukafanya hivyo. Chakula mtapika pamoja, mtakula pamoja. Japokuwa inashauriwa kwamba mwanaume anatakiwa apate vyakula vyenye nguvu zaidi kuliko mwanaume. Na hii tunaangalia hata kijamii, ufanyaji wa kazi. Utakuta wanaume wana kazi nyingi wanazozifanya na zinazotumia nguvu nyingi ukilinganisha na wanawake. Kwa hiyo kwa mlo wa usiku itategemea, maana usiku hautakiwi kula kile kiasi kikubwa, na hiyo nguvu ambayo inahitajika kwa mwanaume zaidi, ambao wenyewe wanahitaji nguvu zaidi, ni vyakula vya hii kuanzia asubuhi mpaka jioni, tofauti na usiku, kwa sababu hii asubuhi mpaka jioni mwanaume unaweza ukamtafutia chakula ambacho kitakidhi mahitaji yake ya mwili, lakini usiku mara nyingi huwa familia nyingi zimejumuika, zipo pamoja. Kwa hiyo huwezi ukampikia baba chakula chake, ukampikia mama chakula chake na watoto, hapana, haiwezekani. Kwa hiyo mtapika chakula kimoja, lakini angalia kwamba vile vyakula mnavyokula kuanzia asubuhi mpaka usiku viwe vimelingana kiasi kwamba mwanaume naye arizike kwa kile chakula. Maana wanaume wetu tunawajua kwamba unakuta unampikia usiku labda chips au labda amepika mtori, mboga za majani, hivyo mlo kamili kabisa. Lakini anakuja anasema, mimi hiki chakula siwezi nikashiba, nafanya kazi ngumu, bila kujua mchana. Lakini mchana katoka kula ugali mzito, mboga za majani, matunda, kabalance kabisa, protini, wanga, chakula kina kila kitu. Lakini usiku lazima vyakula viwe vilaini ili kuepusha digestion ya muda mrefu kabla ya kulala. Pia watu wengi huamini kwamba kula kwa wingi usiku au kula sana usiku, asubuhi unaweza ukaamka umeshiba. Lakini imani hiyo naweza nikasema sio kweli au sio sahihi, kwa sababu kama nilivyoongea mwanzo ni kwamba kwanza unatakiwa ule baada ya masaa 2 hujalala. Yani means that kwamba unatakiwa ule ukae kama masaa 2 ndio ulale. Hayo masaa 2 tunakadiria ni kwamba Mmeng'enyo wa chakula unakuwa tayari umekamilika na vile virutubisho ambavyo vinahitajika mwilini vinakuwa vilishachukuliwa kwa ajili ya kazi mbalimbali za mwilini. Na yale mabaki ambayo hayajafanyiwa mmeng'enyo wowote, ina maana yatakusanywa na baadaye utayatoa kama taka chafu, yani kinyesi. Kwa hiyo muda ule asubuhi umeamka ukitegemea kwamba mimi usiku nimekula sana, sasa asubuhi nitaamka nimeshiba. Hiyo si kweli. Na kutokana na imani hiyo watu waliojijengea ndio inawasaidia kwamba asubuhi ujue kwamba kuna kitu, ukiwa unaamini kitu fulani automatically hata kikiwa sio sahihi, kwa sababu wewe unaamini, basi unaona ni hivyo hivyo. Na kutokana na watu wengi tunaamini hivyo, ndio maana unakuta mtu anaamka asubuhi anasema yes, niko fiti, nimeshiba kwa sababu usiku nilikula sana. Lakini sio sahihi, ni ile imani aliyojijengea tu. Na kuna madhara au niseme kwamba usiku ni tamaduni zetu kula usiku. Na pia kuna mwingine anaweza akajiuliza kwamba je, yani inakuwaje? Je, tusingekuwa tunakula usiku, je tunalala, kingetokea nini? Kwamba usiku tunakula kwa sababu mbalimbali. Mwingine kutokana na kazi za mchana kutwa alizozifanya, kwa hiyo huenda hakuwa na muda wa kutosha wa kula vizuri mchana au kuanzia asubuhi, hivyo usiku lazima ale ili hata zile nguvu alizotumia mchana kutwa na kazi mbalimbali ili ziweze kurudishwa na chakula hicho cha usiku. Ina maana kwamba akilala na njaa ndo utakuta mtu usiku hapati usingizi, analala anahangaika, na unakuta wengine ndo mwanzo wa kuanza kuzalisha magonjwa mengine, vidonda vya tumbo hivyo, kwa sababu mchana kutwa hakula vizuri na usiku pia kalala bila kula. Kwa hiyo kuna umuhimu wa kula chakula cha usiku. Pia chakula cha usiku tunakula kwa sababu ya kuepuka njaa ya usiku. Yaani ukiangalia usiku, kile chakula tunachokula usiku mara nyingi kinatusaidia ndo mpaka tunalala vizuri na kuamka asubuhi vizuri. Sidhani kwamba usipokula usiku asubuhi utaamka uko vizuri. Labda chakula huo umekula mchana nacho sijui cha aina gani, lakini usiku njaa iko pale pale, kwa sababu mwili unahitaji nutrients au virutubisho vya kutosha kufanya kazi, na mwilini kuna kazi nyingi zinazohitaji chakula. Kwa hiyo usiku ni lazima kula mlo wa usiku ili kuwezesha shughuli za mwili kufanyika vizuri bila shida yoyote na kuepuka hayo magonjwa ambayo yatatokea kutokana na ulaji hafifu au kutokula vizuri usiku, mfano huyo vidonda vya tumbo hivyo.